Mara baada ya klabu ya Real Madrid kuweza kuwa na maneno mengi sana ambayo anakuwa akisema kwamba baadhi ya wachezaji wake wataondoka, wachezaji kama Rodrigo, lakini pia mchezaji kama Endrick pamoja na mchezaji kama Gonzalo Garcia. Lakini klabu hiyo imekuja hadharani na kuweza kuweka wazi kuwa wachezaji hao hawauzwi, they are not for sale, kwa maana kwamba ni wachezaji ambao bado Real Madrid inawahitaji na hivyo hawatakubali kupokea ofa kutoka katika timu yoyote. Na kwa kesi ya mchezaji Gonzalo Garcia ni kwamba Real Madrid wameamua kumpatia jezi nambari 9 mgongoni, ambayo jezi ilikuwa ikivaliwa na Mbappe, lakini mchezaji huyo Mbappe ameweza kupatiwa jezi namba 10 na namba 9 anaenda kupatiwa mchezaji Gonzalo Garcia. Ikumbuke tu Gonzalo Garcia alikuwa ni mchezaji ambaye alikuja kuibuka kwenye kipindi cha mechi za Club World Cup ama klabu bingwa dunia, ambapo aliweza kucheza michezo kadhaa, lakini akaweza kuibuka mfungaji bora wa michuano hiyo, na hiyo peke yake ikaweza kuibua imani kubwa sana kwa mwalimu Xabi Alonso ambaye aliamini kwamba mchezaji huyu huenda akaweza kuendelea kutoa kitu kizuri na kikubwa kikosini hapo, na hivyo kumuona kama sehemu ya projekti yake, ukilinganisha kwamba umri wake bado ni mdogo. Kwa hiyo basi akaendelea kupewa nafasi na mpaka hivi sasa anaenda kupewa jezi nambari 9. Lakini mbali na mchezaji huyo, mchezaji Rodrigo pia naye ametajwa kubaki kikosini hapo, tofauti na vile ambavyo ilikuwa ikitajwa kwamba huenda akaondoka kikosini hapo, huku akiweza kuhusishwa na timu kama Chelsea, Arsenal, lakini pia vilabu kutoka kule Uarabuni. Kwa mchezaji huyo pia naye atabaki kikosini hapo, licha ya kuwa kwa siku za hivi karibuni imekuwa ni kama vile haieleweki hatima yake na kama vile yuko nje ya mpango wa mwalimu, lakini kwa upande wake naye pia ataweza kusalia katika viunga hivi vya Los Blancos. Lakini pia mchezaji Endrick ambaye naye amekuwa nje ya kiwanja kwa muda mrefu kidogo, naye pia mwalimu amesema hawezi kuuzwa kwani yuko sehemu ya mpango wake, na hivyo wacha tusubiri na tuone kwa msimu ambao unaweza kuja mwalimu atawezaje kuwatumia wote, kwa sababu mpaka hivi sasa Endrick, Rodrigo pamoja na Gonzalo Garcia wote ni wachezaji ambao ni vijana na bado na nguvu kubwa ya kutosha na uwezo wa kutoa vitu vingi kikosini. Kwa hiyo ni swala la mwalimu tu kuona kwamba fulani anamtumia kwa namna gani na fulani anaweza kumtumia kwa namna gani ili mambo yake yaweze kumnyokea na kuwa sawa kama vile ambavyo tumezoea kuiona Madrid ikiwa sawa kila wakati.